Sasa Malonga cheza golikipa Ismail Bombona. Ernest Malonga Pipino alicheza mpira ule ambao aliupoteza Elias, aliingia kwa kasi kweli kweli. Ernest Malonga kaachia kombora moja matata kweli kweli.
Ernest Malonga huenda akachukua nafasi ya Zimbwe katika nafasi ya beki wa kushoto. Je, ataweza kuhimili? Je, ataweza kuwa na ukabaji mzuri? Vipi katika nafasi ya beki line anaweza kuenda kukaa huko? Matumaini na imani ya Simba ni kwamba anaweza kuwatumikia. Tetesi ni kwamba sasa ameitwa kwenda. Karibu sana tena sana ndani ya Like Media ambapo inakupa nafasi ya kuyafahamu maisha ya kawaida, misemo na mambo mengine kama haya na taarifa mbalimbali za kimichezo. Bwana, kuna msemo mmoja ambao unasema usishangae maisha ya wanadamu, usishangae yule ambaye alikung'oa jino kimakusudi kabisa, alijua na kukomesha kukung'oa jino, na usishangae kesho akikwambia amekuletea bisi utafune. Anajua kabisa kwamba nilimng'oa meno lakini namletea bisi atafune, kuthibitisha tu kwamba je, nilichomkomesha kimefanikiwa. Na kuna mmoja cha kuniambia kwamba usiamini kila salamu unayosalimiwa kama ina nia nzuri ya kukusaidia au kukujulia hali. Na hiyo hali kwamba huenda pia inaweza ukimwambia kuna changamoto nyingine inaweza kukusaidia. Mfano, mtu anakuja, mambo vipi? Vipi ukimwambia kwamba mabaya, je, mambo mabaya yuko tayari kukusaidia? Na vipi mtu akikwambia unaendeleaje, kwambia naumwa, vipi anaweza kukupa dawa? Usiamini kila neno la salamu kwamba lina maana njema kwako. Wengine wanakuja kukujaribu kwamba hivi lile kombora lililompiga limempata? Anakwambia bwana, vipi unaendeleaje? Bwana, najisikia vibaya. Akwambia kombora kumbe limempata. Mwingine unajisikiaje? Bwana, niko fresh. Ina maana kombora langu halijafanya kazi. Kwa hiyo usiamini kila salamu kwamba ina nia nzuri kwako. Kuna salamu zingine zinakuja kuangalia kila ambacho amekifanya, je, kimefanya kazi kweli kweli? Kuna mwingine akikwambia bwana unaendeleaje? Bwana safi bwana, naendelea vizuri. Na kumbe ni msaada niliyompa umemwezesha kufika sehemu. Kwa hiyo salamu ziko katika aina tofauti. Mimi naitwa Lugano Israel. Karibu sana, hii ni Like Media uweze kufahamu mambo mengi ya kimaisha ambayo ulikuwa uyafahamu before na hapa utaendelea kuyafahamu kwa sababu ndo mzizi wa kila kitu ambacho unatakiwa kukipata. Ndio maana hii inaitwa Like Media. Bwana, karibu sana na nipo hapa kukupa pia tetesi na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinatokea kutoka katika vyanzo mbalimbali. Taarifa kubwa ambayo sasa hivi ina bembeng ni kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba, hasa kwenye mbavu ya kushoto kule ambako Simba wanapata stress kubwa sana, ni kuhusiana na kuondoka kwa mchezaji Mohamed Hussein Zimbwe ambaye hayupo tena kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kutangazwa na timu ya Young Africans. Sasa inaonyesha kabisa kwamba sio mchezaji wa Simba. Sasa upande wa kushoto kunahitajika mwamba mwingine, iwe kama yeye au zaidi kama yeye. Sasa kuna taarifa nyingi sana ambazo ushaipata kuzisikia kuhusiana na nafasi hiyo ya kushoto. Hata kabla Mohamed Hussein hajaondoka, taarifa ilikuwa inazungumzwa ni kuhusiana na kijana kutoka pale JKT Tanzania anaitwa Karimu Mfaume. Ni moja kati ya mabeki wa kushoto wazuri sana ambao wanajua kupanda na kushuka, kukaba, kulinki timu na vitu kama hivyo. Ni bonge la mchezaji, lakini mpaka dakika hii taarifa zake zimeshuka na kufifia, na mwisho wa siku ikapatikana taarifa kutoka kwa mchezaji ambaye alikuwa anachezea pale Namungo FC. Hapa namzungumzia Anthony Mligo ambaye sasa hivi amesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba. Lakini ni mmoja kati ya wachezaji ambao hawakuzungumzwa sana, lakini baadaye maamuzi ya kocha yakawa ni pendekezo ya Anthony Mligo kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Mfaume Karimu Mfaume kutoka pale JKT Tanzania ni mmoja kati ya wachezaji ambao walizungumza sana kwenye mbavu ya kushoto. Inawezekana kwawa na mabadiliko na vitu kama hivyo, lakini ni mmoja kati ya wachezaji ambao walitarajiwa pengine angejiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini taarifa nyingine ambayo ikaja kuibuka katika mbavu hiyo hiyo ya kushoto, tunamzungumzia anaitwa Ngwema Jonathan Joseph Ngwem. Huyu ni mchezaji ambaye anachezea Modern FC kutoka pale Egypt, kwa maana Misri, na ni miongoni mwa wachezaji ambao amekaa kwa muda mrefu pale, lakini Asili yake ni kutoka pale Kameruni, ambaye alishawahi kucheza mpaka timu ya taifa ya Kameruni, lakini ni mbonge la mchezaji ambaye anajua kupanda na kushuka. Akajiunga na timu ya Simba pale Misri. Picha zake zilikuwa zionekani, lakini kuna hali fulani ya kufichwa fichwa, lakini alionekana kwenye kambi ya wekundu wa Msimbazi Simba pale Misri. Lakini kocha, inavyosemekana kwamba kocha aridhika na uwezo wake. Shida, maswali na hoja nyingi ilikuwa ni kuhusiana na majeruhi ya huyo mchezaji. Sawa, hana historia kubwa sana majeruhi, lakini umri, wakasema kwamba umri inawezekana ikawa ni sababu ya yeye pia kuhoji sana kuhusiana na mchezaji huyo. Baada ya kukumbuka kwenye umri, uwezo wake akakubaliana nao, akasema hapana, bado nahitaji mchezaji ambaye anaweza kukupa angalau umri average ya katika soka au miaka 25, 27, 28, lakini 34 bado ni mbali sana. Kwa hiyo maamuzi ambayo yalichukuliwa ni kwamba kwa maana ya Joseph, kwa maana ya Jonathan Joseph Ngwem, Simba wakata jina lake. Sasa wakati huo Ngwemu akiwa yuko Egypt pale, kulikuwa na taarifa kuhusiana na mchezaji ambaye alitokea pale Congo Brazzaville ambaye alienda kujiunga na Coastal Union. Kwa mara ya kwanza tulimuona amejiunga na Coastal Union, lakini alikuwa amesajiliwa na Singida Black Stars. Lakini Singida wakamtoa kwa mkopo akaenda Coastal Union, akacheza Coastal Union. Tukamwona baadhi ya michezo ambayo alionyesha uwezo wake mkubwa. Kama utakuwa na kumbukumbu sahihi, pale Coastal Union alifunga magoli 3. Hapa tunamzungumzia Ernest Malonga, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatoka kwenye taifa la Congo Brazzaville, ambaye alianza kucheza pale Coastal Union, lakini baadaye akarudi kwenye timu yake ambayo ilimsajili kutoka timu inaitwa Biabas Nor, si kama inaweza kutamkwa hivyo Kifaransa, Diabas Nor, kutoka pale Brazzaville. Kifaransa sijui kama jinsi ambavyo inakuwa inatamkwa, lakini ndo timu ambako yeye alikuwa ametokea Ernest Malonga ambaye kwa sasa kutoka hapo maanake kuelekea kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, anatokea Singida Black Stars. Inasemekana mkataba wake ulikuwa umeisha. Inasemekana kwamba bado mkataba wake upo, bado hakuna uhakika zaidi, lakini tutajaribu kuwatafuta Singida Black Stars watuambie mkataba wake pale Singida ulikuwa umeisha au bado ulikuwa unaendelea. Lakini moja kati ya wachezaji ambao inasemekana wanaenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Kikubwa huyu ni mimi namfahamu akicheza pale kwa maana ya Coastal Union, alikuwa ni winga, alikuwa anacheza sana kama winga, lakini kwa kupitia Singida Black Stars kuna kipindi akamtumia kama beki wa kushoto. Nakumbuka kuna kipindi alikuwa anacheza na KMC alitoka kama winga wa kushoto. Yani kuna mabadiliko fulani, lakini Simba wao wanaenda kumsaini kama beki wa kushoto Ernest Malonga, na pale Coastal Union alifunga magoli 3. Lakini alivyoenda kucheza na Singida Black Stars utamuona vizuri sana kama kwa uwezo wake wa kwenda kushambulia na uwezo wake wa kucheza mpira wa miguu ni pale ambapo alikuwa anacheza na KMC. Ni mchezaji ambaye alionekana na ubora na uhai sana, hasa kusogea mbele, kushambulia na vitu kama hivyo. Ernest Malonga anatamkwa kwamba anaitwa sasa kuelekea kwenye kambi ya Simba rasmi ili aweze kuangaliwa na kocha na ikiwezekana kusainiwa moja kwa moja kuwa mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba. Nataka nimjaribu kumtafuta hapa msemaji wa Singida Black Stars Hussein Masanza, huenda akatuambia chochote kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa kuhusiana na mchezaji Ernest Malonga, Malonga kama ni mchezaji wa Singida Black Stars au ni vipi, au ashamaliza mkataba wake na mambo mengine kama hayo. Tujaribu kumtafuta hapa ili tuweze kupata chochote kutoka kwake. Kama tutabahatika kupokea simu yetu, basi tutaweza kuzungumza naye Hussein Masanza, afisa habari wa Singida Black Stars, anaweza akatuambia chochote kuhusiana na mchezaji huyo. Lakini mchezaji ambaye mpaka sasa huenda akajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Issue ni kufahamu kuhusiana na mkataba wake. Hussein Masanza apokei simu. Basi hapa naweza kumtafuta pia katibu au CEO wa wekundu wa CEO kwa maana wa Singida Black Stars, Omari Kaaya, tuone pengine kama ataweza kutupokelea simu yetu hapa. Omari Kaaya, kama ataweza kupokea simu Omari Kaaya, tuweze kufahamu Omari Kaaya. Mtakuwa mnakumbuka huyu ni moja kati ya ma-CEO ambao pia amepita pale Namungo FC, amepita Yanga pale na sasa yuko Singida Black Stars. Huenda tukapata nafasi ya kuongea naye, naye akatujulisha chochote ambacho kinaendelea kuhusiana na Ernest Malonga, mchezaji ambaye atajwa kwenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Tunamtafuta Omari Kaaya, CEO wa Singida Black Stars. Simu inaita.
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali.
Omari Kaaya naye apokei simu. Huenda pengine katika mazingira magumu zaidi ya kutokupokea simu, lakini tulikuwa tunamzungumzia hapa Ernest Malonga, Malonga ili aweze kutufahamu, kutuambia kuhusiana na je, bado ana mkataba na Singida au alishamaliza mkataba wake, anaenda kama free agents endapo kama atajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kwamba Singida itabidi ongee na Simba au kuna jambo lolote ambalo itabidi lifanyike sasa kwa Ernest Malonga. Bado nampigia Omar Kaaya tuweze kufahamu chochote kutoka kwake.
Namba unayopiga haipokelewi.
Yes, Omar Kaaya hajapokea simu, na kikubwa anachokizungumzia ni tetesi ambazo sasa wekundu wa Msimbazi Simba wanamtaka mchezaji Ernest Malonga kwenda kujiunga na timu hiyo. Na utakuwa unakumbuka kuna kipindi Simba alikuwa anacheza na Singida Black Stars. Ilikuwa ni Coastal Union kama atakuwa nakumbuka sahihi. Ernest Malonga alienda kubadilishana jezi na Mavambo, wakawa wamevaa jezi na Mavambo. Yani ina maana ile kubadilishana jezi akachukua ya Coastal Union, kama sio Singida basi Coastal Union, na yeye Ernest Malonga yeye akaichukua jezi ya Mavambo ya Simba akaichukua. Pengine ilikuwa ni maombi rasmi kwake kwamba Mungu nisaidie jezi nije kuivaa, na huenda ndo wakati ambapo maombi yake yanaenda kwenda kutimia. Na ukimwangalia ni mchezaji ambaye sio mbaya, ni mzuri. Lakini ninaamini kwa sababu tu ya pengine pia ya msukumo na namna ambavyo katika michezo kadhaa alicheza, Simba wakawa wamemtazama, akiwepo mchezaji wa Singida Black Stars dhidi ya KMC, lakini pia mchezo dhidi ya Simba wenyewe ambao nakumbuka alisha kuwafunga Simba kwa goli la mbali kabisa, aliwafunga Simba. Kwa hiyo Simba pia wanakumbuka kuhusiana na maumivu ambayo aliyapata ile Coastal Union ya goli 2-2, kwa sababu msimu wa kwanza nusu msimu alicheza Coastal Union, msimu unaofuata ndo kwenye dirisha dogo akajiunga na Singida Black Stars Ernest Malonga. Kwa hiyo nadhani kipindi kile Simba wanakikumbuka sana na anamkumbuka mchezaji ambaye aliwaadhibu, wanamhitaji aende akawatumikie Ernest Malonga. Lakini ukiangalia kwa ubora wa wachezaji pia wa ndani, ukimlinganisha, kuna baadhi ya wachezaji ambao Malonga anawacha mbali kwa uwezo wa uchezaji mpira wake mguuni, lakini kama ana faida ya kucheza kama beki wa kushoto, lakini pia kama winga, na maana kwamba Simba pia anaenda kufaidika na mchezaji huyo. Lakini ukiniambia mimi kama Simba wangehitaji tiba ya muda mrefu kama ambavyo Hussein Shabalala aliweza kukaa pale katika viunga wekundu wa Msimbazi Simba, basi mimi ningesema Karimu Mfaume kutoka pale JKT Tanzania alikuwa ni mchezaji sahihi kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kwa sababu ya ubora wake wa ukabaji, ushambuliaji na vitu kama hivyo, lakini kwa sababu pia na ushamba wa wachezaji wa kigeni, wengi wanaamini kwamba mashabiki hawezi kukuelewa endapo kama ukimchukua mchezaji wa ndani alafu hiyo nafasi hujamchukua mchezaji wa kigeni, basi inaonekana kama usajili hujafanyika vizuri. Lakini mimi naamini kabisa kwa upande wa Karimu Mfaume, endapo kama kuna timu itakuja kumwamini, timu kubwa ukiachana na JKT Tanzania ambao pia anaitumikia kwa nguvu na uaminifu mkubwa na umri aliokuwa nao, ninaamini kuna sehemu kijana atakuja kuonyesha jamii kwamba tunachokizungumza sasa hivi ile ni potential kubwa sana kwenye soka la Tanzania. Mfaume, Karimu Mfaume ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa ambao kama wangejiunga na Simba ingekuwa ni bora. Lakini najua ni wakati pia, wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Lakini Simba mpaka sasa sehemu ambapo wanaweseka sana ni sehemu ya beki wa kushoto ambao mpaka sasa hivi tunavyomzungumzia ni Karimu. Tunapomzungumzia sasa hivi tunamzungumzia Ernest Malonga, huenda akachukua nafasi ya Zimbwe katika nafasi ya beki wa kushoto. Je, ataweza kuhimili? Je, ataweza kuwa na ukabaji mzuri? Vipi katika nafasi ya beki line anaweza kuenda kukaa huko? Matumaini na imani ya Simba ni kwamba anaweza kuwatumikia. Tetesi ni kwamba sasa ameitwa kwenda kwenye kambi.